Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa usalli wa sallim wa barik ala rasulillah. Ndugu waumini, karibuni sana kwenye kipindi hichi cha kujifunza fadhail za mwezi huu wa Shaaban. Haya tunayoyafanya ni maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiufunga sana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha aliposema, kana yasumu Sha'bana kullahu, kana yasumu Sha'bana illa qalilan. Hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim na ni hadithi ambayo ina maelezo mapana kutokana na maneno ya wanazuoni. Taban, wanazuoni wamekhtalifiana kuhusiana na neno ambalo limeanza katika hadithi hii. Aisha radhiyallahu anha anasema kana yasumu Sha'bana kullahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Sha'ban yote. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo ipo katika Bukhari na Muslim, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam mastakmala siyama shahrin, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumaliza funga ya mwezi wowote ule ghaira Ramadan, isipokuwa Ramadan. Na pamoja na hayo tunakuta katika hadithi ya Ummu Salama ambaye naye ni mama yetu, anatuambia ma raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasumu shahraini mutatabi'aini illa annahu kana yasilu sha'bana bi Ramadana, sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga miezi miwili ya kufuatanishwa isipokuwa alikuwa akiunganisha mwezi wa Shaaban pamoja na Ramadhan. Wanazuoni, ndugu zangu waumini, wamezungumzia hadithi hizi zote nilizozungumza, ikawa ni kuna ikhtilafu ambazo sitaki niende kwa kuelekeza mtu nini ufanye na nini usifanye, lakini nitazungumza maneno ya wanazuoni ili kila mmoja awe bayana katika kila ambacho atakiendea. Nukta ya mwanzo ya kuzingatia ni kwamba wanazuoni wana rai mbili kuhusiana na hadithi hizi zote nilizozungumza ama ni ambazo nimezungumza. Hadithi ya kwanza ambayo ni Aisha radhiallahu anha inaonyesha kwamba kana yasumu Sha'bana kullahu sallallahu alayhi wasallam, na ikamaliza akisema kana yasumu Sha'bana illa qalilan. Haya maelezo yote yapo katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Kwa mujibu wa hadithi hii, yani katika kitabu cha Sahihi Muslim. Ndugu zangu, kwa mujibu wa hadithi hii, waumini wanazuoni wamechukua rai ya kwanza kwamba alikuwa akifunga Sha'bana kullahu fi ba'dhi sinin, alikuwa akifunga mwezi wa Sha'bani wote katika baadhi ya miaka. Wayasumu aidan, na akifunga sallallahu alaihi wasallam Sha'ban, yani mu'dhama Sha'ban, akifunga sehemu kubwa ya mwezi wa Sha'ban fi baadhi sinin, katika baadhi ya miaka. Maksudio ni kwamba sio kila mwaka mfululizo kwamba alikuwa akifunga Sha'bani yote. Wanazuoni baadhi wana rai ya kwamba alikuwa akifunga katika baadhi ya miaka akimaliza Sha'bani yote, na katika baadhi ya miaka akifunga sehemu kubwa, lakini hakuimaliza Sha'bani yote nzima. Rai ya pili ni kwamba wanazuoni akiwemo Ibn Hajar ambaye mnamjua kwa kitabu chake cha Fathul Bari na vinginevyo, anasema rai ya pili ni aula. Rai gani? Ni kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga Shaabani sehemu kubwa, na sio kwamba aliwahi kuifunga Shaabani akiimaliza yote. Kwa nini anasema hivyo Ibn Hajar? Akisema kwamba miongoni mwa wanazuoni wapo waliochukulia hadithi ya Ummu Salama ambayo nimeisoma hivi karibuni nyuma, nikisoma kwamba anasema Ummu Salama radhiallahu anha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yasumu shahraini mutatabi'aini illa annahu kana yasilu sha'bana bi Ramadan, isipokuwa alikuwa yeye akiunganisha mwezi mzima wa Sha'ban pamoja na Ramadan. Ibn al-Mubarak kama alivyozungumza Ibn Hajar anasema baadhi ya wanazuoni wamesema yustahsan wa yustahab waqad yani yu'khadh maana hadha alhadith, inachukuliwa katika hadithi hii maana yake kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sehemu kubwa ya Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu yumkin fi lughati al-arabiyya, inawezekana katika lugha ya Kiarabu Mtu kusema kana yasumu Shaabana kullahu, lakinahu yani, mtu anaweza akasema alikuwa akifunga Shaabani yote, lakini akiwa anamaanisha kwamba kana yasumu mu'dhama Shaaban, alikuwa akifunga sallallahu alaihi wasallam sehemu kubwa ya mwezi huu wa Shaaban. Now tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mwezi wa Shaaban katika baadhi ya hadithi mwezi mzima, na tumeona kuna rai kwamba alikuwa akifunga mwezi mzima kwa baadhi ya miaka na akifunga sehemu kubwa, sio mwezi wote wa Shaaban kwa baadhi ya miaka. Hiyo ni rai moja. Rai ya pili ambayo ameisimamia Ibn Hajar na baadhi ya wanazuoni, kama alivyoizungumza Ibn Hajar akasema akhadha jumhurul ulama bihadha yani almaana, miongoni mwa wanazuoni walio wengi walichukua maana hii kwamba ndiyo makusudio ya hadithi hizi zote nilizozisoma. Nikirejelea hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ambayo nimeisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi wowote, mastakmala siyama shahrin, hakumaliza kufunga funga ya mwezi wowote ule kwa maana ya mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Hadithi hii imekuja pia katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, maana ya hadithi hii akisema radhiyallahu anha kwamba wala a'lamu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qaraa qur'ana laylatan kamilan au qaraa al-qur'ana laylatan kamilatan wakadhalika yani salla bil-layli illa salata as-subh wakadhalika sama shahrin illa ramadana au kama qalat radhiyallahu anha fi al-hadith. Hadithi hii imezungumzwa pia kwamba Aisha radhiallahu anha anasema simjui Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yote, sijui siku yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani nzima kwa usiku mmoja, na sijui kwamba aliswali usiku wote isipokuwa swala ya alfajiri, na mwishoni akasema na sijui kwamba alimaliza funga ya mwezi wote ule kwa maana ya mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu, ukiziangalia hizi hadithi zinakutuma kuwa unafikiria sana katika suala hili la kwa nini Mtume alifunga, kwa nini hii hadithi inasema hichi kwenye mwezi huu wa Ramadhani kwamba aliumaliza, na hadithi nyingine inasema alifunga funga ya mwezi huu kwa maana ya sehemu kubwa yake. Ndugu zangu, zipo fadhail ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yataharaha, alikuwa akizizingatia katika funga ya mwezi huu wa Shaaban. Siku moja anamuuliza miongoni mwa masahaba Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, akimuuliza au anhu wa an abihi, akimuuliza ya Rasulullah, ma raaituka tasumu min ash-shuhuri shahrin min ash-shuhuri ma tasumuhu min Sha'banin, sijawahi kukuona ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ukifunga mwezi wowote miongoni mwa miezi kama vile ambavyo akthar ma tasumuhu min Sha'ban, kama vile ambavyo unavyokithirisha kufunga katika mwezi huu wa Sha'ban. Akasema sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, au fi riwayatin taghfulu an-nasu fihi anhu. Anasema huo ni mwezi ambao watu wengi hughafilika kuhusiana na mwezi huo. Taib, katika riwaya akasema watu wengi hughafilika kuhusiana na kilichopo katika mwezi huo, au wanaghafilika ndani ya mwezi huo. Akasema sallallahu alaihi wasallama kwamba mwezi huu turfa'u al-a'mali ila rabbil alamin, yani fi hadha shahr, katika mwezi huu amali za wanadamu zinanyanyuliwa kuelekea kwa Mola, yani Mola wa ulimwengu. Lakini akasema sallallahu alaihi wasallam, wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, na mimi ninapenda zichukuliwe amali zangu ama amali yangu ichukuliwe nikiwa miongoni mwa wale waliofunga ama nikiwa nimefunga. Hadithi hii, hiyo riwaya niliyoisoma imeletwa katika imepokelewa na An-Nasai na Ibn Majah na Abu Dauda, na ameisahihisha Sheikh Albaniyu katika Sahihi Abi Dauda. Kwa hiyo ndugu zangu wa umen, ukiangalia maelezo yote niliyoyazungumza kuhusiana na Mtume amemaliza funga ya Shaaban, Mtume amefunga funga ya Shaabani kwa sehemu kubwa yake, akaacha baadhi ya siku katika hadithi ya Aisha. Katika hadithi nyingine ya Ummu Salama radhiallahu anha anasema sikuwahi kumuona akiunganisha miezi yote miwili isipokuwa Shaabani na Ramadhan. Lakini katika hadithi ile ya Ibn Abbas kwamba alifunga Ramadhan peke yake ndo aliyomaliza mwezi mzima, na hadithi ya mwisho ya Usama ibn Zaid Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga mwezi huu, alivyomuuliza Usama akasema mwezi huu watu wengi wanaghafilika kuhusiana na funga yake, na akasema ni kwa sababu mwezi mzuri huu upo baina ya Rajab na Ramadhan. Mwezi huu wa baina Rajab na Ramadhan kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatokea kuhusiana na funga yake. Na ndugu zangu, nimalize tu kwa kuzungumza kwa nini mwezi huu umeitwa Shaaban, na tutaangalia hadithi ya mwisho kabisa ambayo ya Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza sahaba mmoja. Kabla ya hadithi hiyo, kwa nini mwezi umeitwa Shaaban? Baadhi ya wanazuoni wanasema umeitwa Shaaban litashaabu al-arab fi talabi al-miyah, kwa sababu Waarabu walijitenga ili waende wakatafute maji. Katika baadhi ya tafsiri za kwa nini umeitwa Shaaban, baadhi wakasema kwa sababu watu walikuwa wakijitenga katika makundi, wakawa wanaenda katika gharat na maelezo mengi. Wengine wamesema imeitwa Shaaban kwa sababu umejitenga baina ya Rajab na Ramadhan. Hayo yote ni miongoni mwa sababu kwa nini mwezi huu umeitwa Shaaban. Ukitaka kuzungumza Shaabani ziko ngapi? Shaabani unaweza ukasema Shaabanat, ni Shaabani nyingi, wama ila dhalik. Hadithi ya Ibn Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza mwanaume mmoja, akamwambia ya aba fulani, ewe baba wa fulani, hal sumta, hivi umefunga, fi sarari hadha shahr. Katika riwaya ya Muslim akasema min sharari, yani min sarari hadha shahri shay'an. Riwaya ya Al-Bukhari anasema sarara hadha shahr, hivi wewe umefunga katika mwisho wa mwezi huu, akikusudia katika riwaya hiyo ya Al-Bukhari imekuja kwamba alisema Imran bin Husayn kwamba a'ni, yani kwa kumuuliza shahri hii, yani Ramadhan. Lakini wanazuoni wameikataa kwamba Ramadhani inajulikana moja kwa moja kwamba siyo hiari kuifunga. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kutiba alaykum siyam kama kutiba mpaka mwisho. Manake ni lazima sote tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini akaja akasema Ibn al-Mubarak na kama alivyothibitisha Thabit ambaye alikuwa akizungumzia hadithi hii, na maelezo hayo yote unaweza kuyakuta katika riwaya ya Muslim na sharh ya Muslim. Anasema kwamba kilichokusudiwa katika mwezi, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza hal sumta sarara hadha shahr, hivyo umefunga katika mwisho wa mwezi huu, alikuwa akikusudia mwezi wa Shaaban. Kwa nini sarar? Sarar maanake ni ile kujificha, yani mwisho, na imeitwa sarar kwa sababu ya istisrar alqamar, yani fi akhir shahr, kwa sababu mwezi unajificha katika mwisho wa mwezi. Tukikusudia mwezi wenyewe unajificha mwisho katika mwezi wowote ule. Na maana tunaweza tukasema ni siku ya tarehe 28, 29 na 30 katika mwisho wa mwezi. Mwezi unakuwa umejificha. Lakini katika riwaya imekuja kwamba fi sarari, na kuna riwaya inasema fi sirari. Ya Muslim ameongeza kitu cha msingi, anasema fi sarari hadha sha'ri shay'an, hivyo umefunga chochote katika mwezi huu. Na hiyo riwaya ya Muslim ndio nataka nimalizie nayo, akisema kwamba chochote katika mwezi huu. Sahaba akamwambia la ya Rasulullahi, hamna, sijafunga chochote katika mwezi huu. Akasema basi idha aftarta min Ramadhan. Hii hadithi, kumbuka, riwaya ya Muslim inakataa kile tulichokisema kwamba Imran ibn Husayn anasema yani Ramadhan. Wanazuoni wakasema hamna, sio Ramadhani. Kwa sababu gani? Inajulikana Ramadhani lazima tufunge. Ndio maana katika riwaya ya Muslim imebainishwa zaidi kwamba idha aftarta Ramadhana, utakapofuturu Ramadhani, bi maana umemaliza Eid al-Fitri, akasema fasum yaumaini. Katika riwaya fasum yaum au yaumain, yauman au yaumain, basi utakapofuturu Ramadhan funga siku moja ama siku mbili. Katika riwaya ya Bukhari imeletwa tu fasum yaumain, funga siku zote mbili. Kwa nini huyu mwanaume Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia afunge hali ya kuwa hajafunga katika mwezi wa Shaaban? Wanazuoni wamesema kwa sababu annahu kana nadhir, alikuwa yeye amenadhiri kufunga siku za tatawwu, Funga siku za sunna katika kila mwezi. Kwa hiyo wakamchukulia udhuru, tutakuja kuona huko mbeleni kuna hadithi inakataza mtu kufunga ikiwa mwezi wa Shaabani umefika katika nusu aanze funga, lakini tutakuja kuziangalia biidhni lmaula. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa likafati almu'minina walmu'minat fastaghfirullah wa atubu ilayhi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.